Mimi naambia dada yangu, sawa, kama wewe kichwa unaumwa na dawa yote umetumia dokta, kichwa haponi, je, utakunywa pombe?
Hapana.
Jawabu hapana. Riba usiingie. Kuna dharura ni kutoka katika riba. Lakini nasaha wangu, Mungu atakupa mtihani ngumu, riba iko mbele yako, watu wanakuletea chukua chukua, na wewe una hali ngumu. Hii ni mtihani, take wewe ujikaze. Na Allah Subhanahu wa ta'ala amempa mtihani Sheikh Abubakar kwa haraka haraka wa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wanavaa ihram wanaenda haja au umra, ile kina sala nini wanyama hii ambao wao wanawinda wakati hawaingii ibada ya haja au umra, wanahangaika kukata kilomita 20 50 kutafuta naye kupiga naye mshari mpaka wanachoka, mpaka wanapata wanawinda. Lakini wakati wanaingia katika ihramu wanapita mbele yao.
Wanakuja.
Mpaka Mungu anasema Sura Al-Maida, tanalu aydikum wa rimahukum, yani huwezi kushika, lakini hawajatumia khidaa.
Do.
Angalia Bani Israeli Yahud hao, wakati Mungu ama mtihani siku Jumamosi inakuja samaki nyingi sana, siku nyingine samaki inapotea, waweke ile kuteka lani samaki, wameweka Jumaa kuamkia Jumamosi, Jumapili imetoa.
Sifuri. Alafu Jumamosi wanakaa.
Maana Mungu amebadilisha nguruwe na nyani. Unaona uzuri?
Subhanallah, ndio.
Ujikaze, ni mcha Mungu, omba Mungu, omba Mungu, Mungu lazima atakuletea wewe faraja. Uwe kuni sadiqa ma Allah, uwe kweli na Mungu, atakufanyia nyepesi, lakini atakupa mtihani. Atakaye wewe mtihani ujikaze, usifanye maasi.
Sawa sawa.
Naam, ulama wanasema kama mtu matibabu mfano hakuna mtu anamsaidia, kahangaika, lazima aende nje, hana njia yote, kahangaika mlango yote kuchukua riba kujitibu yeye, ni anasema dharura hii, hatuna shida. Kama mtu anakula nyama ambaye ni zoga, sio maiti,
Ndio.
kwa dharura, lakini kula kidogo ipo. Lakini hii kusomesha watoto sio dharura kubwa sana kama mtu anaumwa au nini. Lakini yeye mimi naona siwezi kwamba mimi fatwa achukue riba, lakini naomba amche Mungu, Allah Taala atampa faraja inshallah.
Barakallahu fik. Shukran sana.